Patakatifu papata.
Wa kuabudiwa ni wewe peke yako. Wa kuabudiwa ni wewe,
Wa kuabudiwa.
Ni wewe Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Wakupe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Julian yuko, Mungu akubariki, nimekuona. Mama Msika, Mungu akubariki, nimekuona, nimerudi. Nilitaka nikupigie jana alafu nikajisahau, mambo yakawa mengi nikakusahau. Lakini nashukuru nimekuona leo. Amen. Habari za familia zenu? Basi Mungu amenirudisha salama, maombi yenu Mungu ameyajibu, ndio maana mmeniona. Haleluya. Na nimefurahi kuwaona kwamba mko kwenye nyumba ya Mungu. Amen. Basi tuna somo ambalo nilikuwa nimeliweka kwa kifupi sana juzi kufundisha, lakini naona kama vile linaenda, kuna mali linaelekea kama lile la muhimili. Kwa hiyo sasa nimeona nitasema katika hilo pia kidogo. Nitasema katika ile maeneo ambayo Bwana atakuwa ametuongoza kusema leo. Somo ambalo tumekuwa tunajifunza ama tulioanza juzi Ijumaa ni mbegu ya wokovu. Tumejifunza kuhusu mbegu ya wokovu ambayo kuna vitu tuliviangalia. Nafanya tu summary ili wale ambao hawakuwepo waweze kwenda na sisi. Tukaangalia kwamba tumezaliwa katika mbegu isiyoharibika, kwa sababu tumerekodi na tumeitoa pia na YouTube tushairusha, iko huko. Mtu unaweza ukaenda ukasikilizia kule. Ina maana kwamba wokovu wetu tuliopokea ni wa kudumu. Na tukasema kwamba wokovu ambao tuliopokea hauwezi kufananishwa na kitu chochote cha hapa duniani, kwa sababu hakuna kitu kinachodumu hapa duniani. Tukasema na dunia yenyewe inasubiri kukunjwa kunjwa kama karatasi itupwe. Na kwa hiyo huwezi kufananisha wokovu na dunia. Na tukashangaa kwamba inakuwaje sisi tuliokoka tunafananisha wokovu na vitu viharibikavyo, lakini haifananishwi na kitu kwa chochote. Kwa hiyo hiyo ni namba moja. Namba mbili, tukaona uthibitisho wa mbegu hiyo ambayo tunaisema ya wokovu kuwa ni ya kudumu ni hii. Yaani tukawa na vitu ambavyo tulivitaja kwamba mbegu hiyo imenipa mimi uwezo wa kuwa mwana wa Mungu na kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tukawa nimeelezea hapo, na mstari tuliosimama nao ulikuwa ni Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Imenipa mimi kuwa imenipa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Yaani hiyo mbegu ina uwezo wa kuhamisha kitu katika ulimwengu wa damu na nyama na kukiingiza katika ulimwengu wa Mungu Baba. Bali kuonyesha hiyo mbegu ni ina nguvu kwa kiasi gani. Kwa hiyo unaposikia wokovu usifikiri wokovu ni dini fulani, hapana. Wokovu ni ufalme. Nasemaga hivyo sana kwamba wokovu ni ufalme, na mbegu yake ina nguvu kabisa, ambayo nguvu yake imeweza kutuhamisha sisi kutoka katika hii hali ya mwili na ikatupa nafasi sisi kuingia uraiani. Manake ni kama vile ni visa kwetu. Imenipa mimi visa ya kuingia katika nchi ambayo singeweza kuingia, kwa sababu nchi hiyo huwezi kuingia bila visa. Kwa hiyo ninapoipata visa, kwa hiyo ndo ile mbegu inakuwa imenitengenezea mimi mazingira haya. Kwa hiyo unaona kwamba nguvu ya mbegu ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo namba mbili tukaona imenifanya kuwa sehemu ya familia ya mbinguni. Imenifanya kuwa sehemu ya familia ya mbinguni, kwamba mbegu hiyo ya wokovu ambayo inanipa leo mimi kuishi katika wokovu imenipa mimi kuwa familia ya mbinguni kabla sijafa. Kwa hiyo mimi hapa nilipo niko duniani, lakini ni mwanafamilia.
Ndio maana mbingu inaniona na inanitambua na inanijua. Kitendo cha mimi kupokea wokovu tu, wapo nikaonekana katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo inanipa mimi kuishi kule. Saa yote Mungu akitaka kunitafuta ananiona. Amen. Na ananihesabia kile anachotaka kunihesabia. Alafu tukaandika andiko lake ilikuwa ni Warumi sura ya 9 mstari wa 8. Warumi sura ya 9 mstari wa 8. Ya tatu tukaona kwamba mbegu hii imeniondolea mimi hukumu. Nimevuka mautini nikaingia uzimani, ambayo tulisoma katika Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Na Biblia inatuambia kwamba hakuna hukumu kwao wao walio na haki, yani sisi ambao tulio na haki ya Mungu hatuna hukumu, maana tulishavuka hapa. Mstari namba 4, mbegu hii imenipa mimi kuvuka mautini na kuingia uzimani. Kwa hiyo nguvu ya mbegu hii mpaka imeweza kuniondolea kifo ambacho Mungu alikuwa amekitamka. Yaani mbegu hii uzito wake na nguvu yake imebatilisha tamko la Mungu la kufa, la kifo kwangu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba material ambayo Mungu alitumia kwa ajili ya kutengeneza wokovu ilikuwa ni material ambayo ni ngumu, nzito, yenye uimara ambao ni wa kudumu. Amen. Kwa sababu ilikuwa alitengeneza kitu kupitia kitu ambacho kilikuwa na kilifanyika kuwa uweza wa kubatilisha kauli yake yeye mwenyewe aliyoitoa. Kwa sababu unajua wokovu ndio umebatilisha sasa kauli yake Mungu ya sisi kufa, eh? Ndio akatuvusha kutoka mautini. Lakini ni kwa njia ya wokovu kwamba kama sijaokoka mimi bado niko kwenye naenda mautini nipo. Lakini kama nimeokoka nakuwa nimevuka pale. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ile mbegu ya wokovu ilivyo ngumu ama nzito ama imejengewa uhakika wa kuzaa ndani yake. Hayo ndio tulijifunza. Sasa nimepita tu summary. Andiko hilo tulisoma katika Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 10. Na nafikiri sijui tuliangalia na Wakorintho wa pili, kama hatukusoma basi mimi nilikuwa nimeziandika hapa. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 10. Haleluya. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuangalia upande wa pili sasa, ambacho nitasema kwa kifupi tu sasa, maana muda hautaruhusu, kile ambacho tutakachobaki tutaendelea. Hii tumeangalia ilikuwa ni ya kwanza na ya pili. Sasa tunakwenda kuangalia namba 3. Namba 3 tunakwenda kuangalia ni kwamba nifanyeje ili kuiruhusu mbegu hii ya wokovu idhihirishe uzima ndani yangu? Nifanyeje ili kuiruhusu mbegu ya wokovu idhihirishe uzima ndani yangu? Nifanyeje? Nifanyeje ili niweze kuruhusu basi mbegu hii iweze kudhihirisha uzima wake sasa? Yaani mbegu hii iweze kuachilia ile material iliyobeba ndani yake kwa ajili yangu. Mimi natakiwa nifanye nini? Kwa hiyo sababu katika kila kitu ambacho mtu anatakiwa kupokea lazima kuwepo na kitu ambacho yeye lazima akifanye. Kwa mfano, ili niweze kupokea lazima ninyooshe mikono. Si ndio maana yake? So kuna vitu ambavyo sisi upande wetu sisi kama wanadamu ama watu ama kanisa ndio tunapashwa tuweze kufanya ama kuwa ama jinsi tunatakiwa kuwa ili kuweza kuruhusu sasa hiyo mbegu iweze kufanya kazi ndani yangu, kwa maana kudhihirisha ule uzima wake ndani yangu. Watu wengi wameishi ndani ya wokovu bila kutambua kuwa kuna adui anayewavizia. Tunatafuta kujua kwamba tufanye nini ili kuweza kudhihirisha huo, kuruhusu mbegu ya wokovu iweze kudhihirisha uzima. Lakini sasa kabla sijaruhusu, kuna kitu natakiwa nikitambue, kwa sababu kwa kutokutambua hicho ndio kitanifanya mimi nishindwe kuruhusu ile mbegu isije ikadhihirisha uzima wake. Kwa hiyo sasa tuko watu wengi ama baadhi ama wachache kulingana na Mungu anavyotuona, ambao tunaishi katika wokovu lakini hatujui, ama tunajua lakini tumepuuza, Ama tumejua lakini tumedharau, ama basi tu unasema vyovyote vile itakavyokuwa, kwamba nimeishi ama ninaishi pasipo kujua kwamba kuna kitu ambacho natakiwa nitembee nikikifahamu, ili sasa kiweza kunipa mimi nafasi ya kuruhusu ile mbegu. Ambapo hicho ninachotakiwa kukifahamu ndicho nimesema kwamba watu wengi tunashindwa kujua kwamba tunaviziwa. Kwamba immediately mtu yoyote ambaye tunaonaga hata pesa zinapoenda, mfano mzuri, pesa zinapopelekwa benki katika bulk, yani zikiwa hela nyingi, hawabebagi hivi hivi, unakuta gari maalum ndio inakuwepo ambaye kule ndani ni kama strong room, lakini ni gari ndio huwa inaitwa kwenda kuchukua zile pesa, na ikienda tayari polisi wanakuwa tayari wametaarifiwa, na polisi wanatoa askari na kunakuwa na security, kwa sababu kampuni hiyo hiyo yenye magari hayo wana maaskari wao, alafu kuna maaskari tena polisi. Yani escort hiyo itakao kuwa gari hizo zinakimbizwa, ni kitu gani kinakimbizwa? Ni kile kilichoko kule ndani. Kwa sababu gani? Kinaviziwa na watu wengi. Wewe beba tu pesa hivyo ukasema na Marlboro, watu wanaona ile nyekundu nyekundu hivyo, unasema mimi napeleka benki. Hautafika hata hatua 10. Watakubakura na wataenda. Amen. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwenye uhalisia tu wa maisha yetu hapa duniani. Sasa sisi ambao tumeokoka twapaswa tutambue kwamba siku nilipokea wokovu ndipo nilipotangaza ama nilipompa nafasi adui kuanza kunivizia na kunifuatilia. Kabla sijaokoka alikuwa hana sababu ya kunifuatilia kwa sababu mimi niko kwake na mimi ni wake. Lakini nilipotangaza tu wokovu akaanza kunifuatilia, akaanza kunivizia. Kwa hiyo hilo la kwanza tunapaswa tuweze kulifahamu. Na kwa kuto kutambua hilo, kwa kuto kutambua kwamba mimi naviziwa na adui, imetengeneza urahisi wa watu wengi kuingia kwenye mtego wa adui. Imetengeneza mazingira mazuri ya mtu ama sisi kuingia katika mtego wa adui na kuishi maisha ya uovu bila sisi kujua. Kwa hiyo tunajikuta kwamba kuna siku nilifundisha nikasema Sauli alikabidhiwa ufalme akaanguka na akaondolewa kwenye ufalme wakati ule ule alipokuwa amekabidhiwa. Hakutembea raundi nao. Na sisi sasa kwa sura hii ninayozungumzia, kwa kutotambua ama kwa kupuuza, naweza nisitambue labda kwa sababu sikuelekezwa, sikufundishwa, kwa hiyo sikujua athari inayonikabili mimi baada ya kusema nimeokoka. Kwa hiyo najikuta kwamba katika hiyo ndio maana tunasema kunakuwa na mafundisho yale ya awali ya wokovu, ambaye hata hapa kwetu tumeyafundisha, tumefundisha sana ile somo la nini, wokovu na maisha mapya, Kim ndio wokovu na maisha mapya ya. Tumefundisha kwamba yale masomo ndio yanakutengenezea wewe mazingira mazuri ya kuweza kujua kwamba kwa hiyo sasa mimi maisha nilionao ndio haya, lakini kwa upande wa pili kuna kitu ambacho natakiwa nijikinge ama nikae na tahadhari nacho. Kwa hiyo katika hali hiyo sasa ndio tunaona hapa huyu mtu ambaye aliyeokoka na akashindwa kutambua hilo, ni ngumu kuruhusu mbegu hii iweze kudhihirisha uzima ndani yake, kwa sababu shetani katika kumvizia kwake itazuia ile mbegu isije kadhihirisha uzima ndani yake. Na ndio utakuta kwamba nitakuwa mimi naishi nasema nimeokoka, lakini maisha yangu bado yanabaki yakiwa yamekaa kama vile hayaeleweki heleweki. Leo yako hivi, kesho yako hivi. Leo yanasoma sura hii, kesho yanasoma sura hii. Leo yako hivi, kesho yako hivi. Kitu ambacho sio kizuri. Sasa hili ni la kwanza ambalo tunapaswa kulitambua kama kanisa. Tuache kutembea varuvaru. Mtumishi wa Mungu ametufundisha sana asubuhi hapa. Yaani sana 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 sana. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kama hivi tunasema tunavikaribisha, alafu tunasahau kwamba adui alikuwa ametuvizia akatukamata. Kwa hiyo kila siku adui anatengeneza strategies mpya za namna gani, mipango mipya namna gani na mbinu mpya namna gani anavyoweza kunikamata mimi. Yeye halali. Sasa kwa sababu halali, ile mipango anayoipanga na mbinu anazotengeneza, ina maana mimi natakiwa niwe alert, niwe makini kwa upande huu wa kwangu. Sasa ninapokuwa makini upande huu wa kwangu, ndipo ninapompa nafasi Roho Mtakatifu kusema na mimi kuhusiana na zile mbinu za adui. Amina. Naona. Kwa hiyo inanipa mimi nafasi. Kwa hiyo akishasema na mimi atanionyesha labda kwenye ndoto, atasema, yani anazo lugha zake nyingi tu za kuzungumza. Unaona? Akishasema ndipo pale mimi nitaanza kuchukua tahadhari. Kwa hiyo ninapochukua tahadhari, yule aniviziaye nitakuwa tayari mimi nimemkona.
Kwa sababu tayari najua kuna kitu ambacho kinafanyika kwa ajili yangu. Kwa hiyo nitamtengenezea mazingira ya kutokufanikiwa kunikamata. Na kwa maana hiyo nitaweza kuruhusu mbegu ya wokovu iweze kudhihirisha uzima ndani yangu, kwa sababu kila mtego ambao adui anautega kwa ajili yangu na nikauvuka nikaupita, hata kama nitakuwa nilipiga ngwara akaniangusha, tukapigana we hapo chini tukachafuka, lakini matokeo yake nikamshinda, nikainuka huyo, nikakurupuka, nikatoroka, nikaenda. Huwa inanipandisha utukufu wa pili. Huwa tayari naondoka katika utukufu wa kwanza naingia katika utukufu wa pili. Kwa maana hiyo sasa nakuwa tayari pale nimeshatengeneza mazingira ya kuiruhusu ile mbegu izae uzima ndani yangu, yani idhihirishe sasa ule uzima ndani yangu, kwa sababu sasa kuna hatua nimetoka, naingia hatua ya pili. Hatua ya pili, shetani usifikiri amelala, anaenda naye kujipanga tena upya, na atakapoenda kujipanga, mikakati anayokwenda kuiweka ni tofauti na ile ya kwanza. Maana ile ya kwanza uliitambua, yamkini ukategua mitego, ama labda uliitambua alafu kisha hivyo ukapuuzia, akaja akakukamata, lakini mkapigana, ukakimbia, ukakimbia, ukamkemea, ukaondoka. Lakini katika yote hayo unavuka, unavuka. Sasa jinsi unavyoendelea kuvuka ndivyo ambavyo unaipatia nafasi ile mbegu ya wokovu kudhihirisha uzima wake ndani yako. Amen. Sasa sio kwamba utaikiwa mikono alafu kisha wewe ukae tu varuvaru. Hapana. Utaombewa, utaikiwa mikono, lakini una sehemu yako ya kuchukua nini? Tahadhari. Amen. Tahadhari hakuna mtu mwingine atakayechukua isipokuwa mimi ambaye ndio mwenye mali hiyo. Haleluya. Kwa hiyo hilo nafikiri tumelielewa. Na niseme kwamba tunapoingia kwenye mtego ndipo tunapomuona Mungu sasa tunamfanya Mungu na kumuona kwamba yeye sio mwaminifu, yeye ni muongo na yeye sio mkweli. Kwa nini? Tunapoacha kuvuka tukaingia katika mtego, tunapoingia katika mtego, ile nguvu, ile mbegu haitaweza kuzaa ama kudhihirisha ule uzima. Na kwa sababu haitaweza, ina maana Mungu hataweza kufanya kitu. Kwa sababu Mungu ana principles zake na ana jinsi ya utendaji wake. Wanaofanya kazi ofisini, kwa mfano kama Julian, utaweza kunielewa nikisema hivi. Kwa mfano ofisini kwenu, alafu kisha unakuta labda ni messenger ama mfanyakazi yoyote tu wa hali ya chini, anahitaji fedha, mkopo mathalan ama advance hivyo, lakini anahitaji fedha. Atakwenda wapi? Si atakwenda katika ofisi inayohusika, si ndio? Kuna taratibu ambazo zimewekwa ambazo lazima azifuatilie, aende na huo mkono ndio apewe ile hela. Hawezi kutoka tu kwa sababu ati mimi nina shida hapa, kwa hiyo nina pesa, basi niende kwa keshia nimwambie keshia nina shida kweli, hebu naomba unipe hela hapo hivi hivi. Hawezi kutoa kwenye ile hazina ya ofisi, si ndio hivyo? Sasa Mungu naye ana principle hiyo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mimi nakuwa nimeshindwa sasa katika ile principle ya kimungu, ndipo ninapokuja kumfanya Mungu kwamba anaonekana mwongo, kwa sababu kushindwa kwangu mimi, Mungu akawa hawezi kufanya kitu. Sasa anapokuwa hawezi kufanya kitu, haina maana yeye ni mwongo. Ndio asubuhi nikasema hata tukishindwa kumwamini Mungu, yeye atabakia wa kuaminiwa, kwa sababu kuna mahali ambapo mimi nitakuwa nimeshindwa kusimama, ama nimeshindwa kutambua kitu, ama nimeshindwa kutendea kazi kitu ambacho nilikuwa natakiwa kutendea kazi. Nafikiri leo nitaweka tu summary ya hii sehemu ya pili, alafu ndio tutakuja kujifunza. Unaona? Kwa hiyo tunaona kwamba tunakuja kumfanya Mungu kwamba yeye sio mwaminifu. Ile andiko la kwamba hata sisi tusipomwamini yeye anadumu kuwa mwaminifu, unaweza kaandika Timotheo wa pili sura ya pili, kwa sababu kumbe ninalo hapa. Sura ya pili mstari wa 13, nilikuwa kumbe nishaliandika. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 13. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwamba atabaki kuwa mwaminifu. Kwa sababu ndio kile nilichosema kwamba hatatoka nje ya principles zake ili aweze kukufanyia wewe kwa sababu eti sijui nini na nini na nini na nini. Hapana. Kuna misingi ambayo lazima tuifate ili tuweze kupokea ama kuiruhusu hii mbegu iweze kufanya kazi. Na sasa kwa sababu tunaangalia kuhusiana na mbegu hii ya wokovu iweze kufanya kazi, wakati Mungu anaandaa wokovu alitengeneza mazingira ya mipangilio yake, namna gani itakavyokuwa na itakuwa hivi, na ikiwa hivi basi iwe hivi. Ndio maana akatengeneza na mazingira ya nini?
Mtu ukianguka, ukikosea, unaweza ukatubu. Ni aliyatengeneza hayo wakati anaandaa wokovu. Ndio maana tunaweza tukatubu na tukasamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini isiwe ndio mazoea na mchezo. Ikishafikia hapo Mungu anageuza uso, anakuwa hakutazami tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua unabaki ukifanana na nani? Ulishaona mtu wewe umevaa, kwa mfano mimi nimevaa nguo yangu hilo nzuri hivi. Alafu kesho nikaichoma na moto hapa. Nikaenda nikachukua kiraka, labda nina kitambaa fulani, nikasema ngoja nikate ua nibandike hapa. Haya, kesho kutwa tena naichoma hapa. Kwa hiyo nguo inabaki ina mabaka mabaka ya kuchomeka ama kupasuka ama kuchafuka kwa namna moja ama nyingine, lakini nguo nzima inakuwa imebaki ina mabaka mabaka. Ni kweli kulichomeka, kipande kikatoka, lakini nikaweka kiraka. Kwa hiyo sionekani mwili, lakini nguo inaonekana ina alama, si sawa? Na hali kadhalika na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Sasa wewe unaonaje viraka vikijaa kwenye gauni? Utavaa hilo gauni tena? Utaweza kulivaa? Uliweka viraka ili ujistiri, lakini inafika mahali kwamba linakuwa haliwezekaniki tena, maana inabaki kuwa aibu ukilivaa. Ndio hiyo sura ninayoisema kwamba kwa tunatubu, Mungu alikuwa ameshatengeneza hayo tokea mwanzo, akatutengenezea huo msamaha, lakini haina maana kwamba tuichezee hiyo neema, kwa sababu inafika mahali inabakia aibu, na ikibakia aibu Mungu anageuka hivi sasa, anakuwa hawezi kutazama tena, kama vile ambavyo nitakuwa siwezi kuvaa tena gauni hilo. Amin. Unaona kabisa wewe mwenyewe ukijiangalia unasema nguo hii nikivaa ni aibu, barabara wote watanishangaa, maana ina viraka viraka kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambapo kuna umakini unaotakiwa ili kuweza kuruhusu mbegu hii ya wokovu iweze kudhihirisha uzima. Na umakini huu unapoondoka, narudi kwa somo la mchungaji ambaye hata hapo sasa sitaeleza kwa sababu ameeleza kila kitu. Kwa sababu kanisa tumekosa umakini. Wakati adui alipokuwa anaingiza mbegu yake ndani ya kanisa, watu walikuwa hawaoni. Ndio yale magugu ambayo tunaambiwa adui anapanda magugu wakati Bwana amepanda ngano. Bwana ametutengenezea mazingira haya ndio sheria zake na ndivyo anavyotaka tukae. Kwa hiyo shetani anakuja kupanda mbegu yake akiwa na sababu na malengo yake, kwa sababu anatutengenezea hayo ili kutuondoa pale, kuifanya mbegu hii ya wokovu ishindwe kudhihirisha ule uzima wa Kristo Yesu. Na ndio maana leo tuna wokovu ambao umekosa udhihirisho. Umekosa udhihirisho hata wa utakatifu. Umekosa udhihirisho wa kila kitu. Mimi kuna wakati mwingine nasema hata kwa nini tuseme tumeokoka? Kwa sababu udhihirisho wa wokovu katika lolote lile unakuta hauonekani. Tunapiga makelele tu huku barabarani tukisema tumeokoka. Nithibitishie. Kwa mfano unakuja mimi kuniambia wewe umeokoka. Mimi nataka unidhihirishie. Nilimuuliza mtu mmoja, huyo kaka alikuwa anapita anashuhudia. Akaja akanishuhudia, nikamwambia naomba uniambie kabla Mungu hajakuwepo nani alikuwepo ndio unishuhudie. Wakati mimi sijaokoka sasa. Umeelewa? Sasa utakutana na mtu mwenye swali kama hilo. Alafu wewe una mbegu ya shetani ndani yako. Wewe unafikiria unaweza kuidhihirisha ile mbegu ya wokovu ikatoa uzima katika kile unachokiamini? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matokeo yake huyo huyo alikuwa ananitongoza alishindwa ananitongoza, ananishuhudia akashindwa kunijibu, lakini baadaye akaja kunitongoza. Unasema nini hapo? Unasema nini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tuna kuna mambo mengi huku duniani, neema Mungu itutoshe. Haleluya. Kwa hiyo hapa ndipo palipo na shida, ama hapa ndipo shida ilipoanzia, ama hapa ndipo palipo na shida ambayo inaikabili kanisa hata kusababisha mbegu ya wokovu ishindwe kuachilia ule uhai ama uzima ambao tunaozungumzia kwamba uonekane ndani yangu. Kwa sababu mimi nisikilizeni niwaambie, ukiweza kuruhusu, maana sio mimi naidhihirisha wala sio wewe, kazi yangu ni kuiruhusu. Ni kama vile anasema Roho Mtakatifu, mimi siwezi kufanya, ila nikimruhusu yeye atafanya kwangu. Kwa hiyo mimi nikiruhusu hiyo mbegu itafanya. Nikiruhusu hii mbegu ikafanya kazi na kudhihirisha ule uzima, kwa maana ili ule uzima wa wokovu uweze kudhihirishwa kwa nje, lazima ile mbegu iwe imezaa hayo matunda ndani. Tunda hilo lazima liwe ndani limezaliwa.
Kwa hiyo mbegu hiyo haiwezi tu kudhihirisha uzima from nowhere. Kwamba Yesu hawezi kuja tu akapanda hapo tu, hapana. Lazima iwe imezaliwa ndani na ile mbegu ikamwagiliwa maji. Ndio tuliangalia juzi tukasema habari ya kiazi, unapanda paka na mizizi inaota na nini. Alafu mbegu nyingine ikishaota na kushamiri, mbegu nyingine ikija ikikaa pale, ile mbegu ya pili itashindwa kuota, na hata kama itaota itakonda. Kwa nini? Kwa sababu mbegu ya kwanza imetawala na kushamiri. Amina. Kwa hiyo sasa katika hali ya namna hiyo, nikiruhusu hiyo mbegu ikaachilia uzima ndani yangu. Unajua kuna vitu vingine niwaambie, Mungu mwenyewe kupitia ile mbegu atakaokuwa yani inafanya kazi sasa ndani na ule uzima, kwa sababu ule uzima ambao unadhihirishwa kwa nje ndio utakaoweza kufanya kazi na kugusa watu. Kwa hiyo mimi sitakuwa na kazi ya kufanya. Leo tuna kazi ya kufanya, watu wanafanya kazi ngumu, watu wengine mpaka mtu apige kelele sana. Yaani kwa maana kama vile ni kuhubiri mpaka mtu anahubiri mpaka sio kwa nguvu za mwili. Ni hii ninayosema na wewe. Ndani yako kuna nini? Kile kilichoko ndani yako ndio mimi hapa hata nitahubiri kipolepole hivi, nitafundisha kipolepole, lakini kile kilichoko ndani ndio kinatakiwa kitoke kiende. Sasa Mungu ndio anakitengenezea mazingira ya udhihirisho wa nje. Kwa hiyo kinaenda kwenda kufanya kazi. Ule uzima ambayo tayari ulishapandwa ndani yangu unatoka unaenda kuingia kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tatizo tuko nalo ni kwamba huo uzima hatujaruhusu ile mbegu ikazalisha ule uzima ndani yetu. Alafu sisi tunataka kufanya Mungu aweze kudhihirika. Ni ngumu. Hayo mahesabu hayaendi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mahesabu hayafanyi nini? Hayaendi. Kwa hiyo kuna kitu nafikiri tumejifunza hapo kwamba kinatakiwa kifanyike. Bwana ameweka ndani yetu. Ni lazima tuhakikishe kwamba, ambayo inazungumzia wokovu sasa, ile mbegu tulipompokea Yesu, ni lazima tuhakikishe kwamba tunakipatia ruhusa, tunairuhusu iweze kuzaa mbegu, izae uzima ndani yetu, kisha ule uzima uweze kudhihirishwa katika nje. Amen. Sasa nafikiri nitasema hapa vipengele viwili ama kimoja tu mimi nimalize. Alafu vingine tutakuja kuangalia maana viko vingi, lakini nitasema kimoja, nitaanza. Tuna Zaburi mbili tutakazozisoma katika kufuatilia haya ambayo tunataka tuone tunafanyaje. Kwa hiyo nitaanza na Zaburi ya 24 ambayo nitaisoma moja, kama nitaweza kumaliza na niweke nyingine sawa, lakini naona nitasoma moja, nafikiri inaweza ikatosha tu kama kufungua mlango, alafu nyingine tutakuja kuendelea. Zaburi ile sura ya 24, Zaburi sura ya 24 mstari ule ni wa Zaburi 24 mstari ni wa 3. Zaburi ni 24 mstari ni wa 3. Jamani, mimi natafuta nifanyeje ili niruhusu mbegu ya wokovu idhihirishe uzima wa ndani yangu. Katika kutafuta nifanyeje, jana usiku mimi nilipewa Zaburi hizi mbili. Kaambua simamia haya. Kama atatoa mengine basi atajua yeye. Lakini hasa ndio nimepewa hizi Zaburi mbili. Akasema, mstari wa 3 anasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Hiyo ni A. Sawa eh? Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Swali linaulizwa kwamba ni mtu wa aina gani anayeweza kupanda katika mlima wa Bwana? Swali hili nikilileta kwangu mimi ambaye ninasema kwamba nimeokoka, swali hili kwangu mimi nitalileta kwa sura hii. Je, ninaupandaje mlima wa Bwana? Mimi si nimeokoka na wewe umeokoka. Tunaupandaje mlima wa Bwana? Huyu aliuliza ni nani anayeweza, kwa sababu alikuwa anatafuta qualities. Alikuwa anatafuta sasa qualities ndio kitu. Na John mzungu wangu alishaenda. Ubora, ubora utakaoniwezesha mimi kupanda hapo. Sasa mimi swali hili nalileta kwangu mimi na wewe lipeleke kwako. Utafute sasa, unapanda mlima wa Bwana kwa ubora upi? Kwa mazingira yapi unapanda?
Tunapozungumzia yani napandaje mlimani kwake, ninapotaka kwenda kukutana na Bwana, ama ninapokutana na Bwana, ama ninapotaka kusemezana na Bwana, napandaje kwenye mlima huu? Naendaje? Sasa hivi ni vitu ambavyo mara nyingi tumekuwa tukivichukua vya kawaida, lakini vina sehemu katika kuruhusu uzima uweze kudhihirishwa ndani yangu. Je, napanda kwa ulegevu? Napanda kwa bidii? Napanda kwa kasi gani? Napanda nikiwa natambua naenda wapi? Biblia inasema katika Waebrania sura ya 11, amwendeaye Mungu kwanza aamini kwamba huyo Mungu yuko, si ndio? Kila anayemwendea, jambo la kwanza kabla hujafanya maamuzi ya kumwendea, kwanza lazima uamini kwamba yupo. Sasa kuamini kwako kwamba yupo ndio sasa inategemea unapoenda unaenda kwa ajili ya nini. Kwa hiyo kama naenda kwa ajili ya mahitaji yangu, kabla sijaanza mimi kumwambia Mungu habari ya mahitaji yangu, lazima nitambue kwamba ana uwezo wa kufanya. Na lazima nithibitishe ndani yangu kwamba atafanya. Amen. Hatuendi kwa kubahatisha. Hatuwezi kuupanda mlima wa Mungu kwa kubahatisha. Lakini je, kanisa, si kweli leo sisi tuliookoka tunambahatisha Mungu? Kuna mtu anaweza akanijibu? Ni kweli si kweli? Tunambahatisha Mungu. Ndio maana kila mmoja amekaa kama vile mtego fulani. Yaani kila mmoja yuko kwenye on your marks, haja get ready bado. Ili aambue go. Yuko kwenye on your marks, yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijachukua hatua ya kufikiri kwamba nataka kupeleka haja ya moyo wangu kwa Mungu, kwanza kabisa lazima niyatengeneze mazingira yangu ya ndani ya kutambua kwamba huyu ninayemwendea anaweza, huyu ninayemwendea atafanya, huyu ninayemwendea ndiye muweza peke yake. Sio kwamba naenda kwake alafu akiona kama hajafanya nitaenda kwa huyu. Hapana. Eti naenda kujaribu ama ngoja nianzie kwake. Mungu hawekwi katika nini kipimo cha namna hiyo. Ni kwamba ninapoenda kwake lazima mimi kwanza nijue kabisa nimezunguka. Kwa hiyo ni afadhali ukaanza kuzunguka kwanza. Ukishachoka kabisa ndio uende kwake, maana hutakuwa na pa kwenda tena. Sasa watu wengi tunashindwa hapo. Na hili Bwana limekuwa ni chukizo kwake. Hii ni sumu na inazuia mbegu ya wokovu isije ikazaa uzima. Nikizungumzia kuzaa uzima, kwanza nifafanue hilo neno uzima. Kwa sababu uzima watu wengi wanafikiria kwamba ni uzima tu wa milele. Uzima umebeba vitu vingi. Mimi kuishi tu, kula na kula na kula na kunywa na kutembea na kuishi na afya ni uzima huo. Amin. Mimi kuwa na kazi na yani maisha ya hapa duniani, huo ni uzima. Kwa sababu ni nini ni uzima? Ni haki yetu. Sasa inapofika mahali ambapo siwezi kutambua kwamba Mungu ndio ameweza ama ndio anayeweza kunipa hayo, sifai kumwendea katika hayo. Usikilize. Sio kufaa tu kumwendea katika hayo kumuomba, hata kwenda kumshukuru hufai. Unaenda kumshukuru nini wakati hujui kama ni yeye alikupa, wakati huna uhakika kama ni yeye, wakati huamini kama ni yeye alikupa? Bwana Yesu asifiwe sana. Eti wewe unaona kabisa nilifanya nguvu zangu, nini nguvu zangu ndio nikapata hili. Alafu unakuja unasema kwamba unaenda kumshukuru Mungu. Wewe unajicontradict. Wewe ni kwamba unajipinga wewe mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako na matendo ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nini nasema hivi? Nataka nikurudishe nyuma kabisa kwamba kabla ya yote haya ujikague na kujipima ni namna gani unawenda kupanda kwenye mlima wa Mungu. Na katika kupanda katika mlima wa Mungu, usiupande mlima huo kwa ulegevu. Mlima wa Mungu unaweza ukawa unaenda katika maombi. Mlima wa Mungu unaweza ukawa unaenda kusemezana naye. Mlima wa Mungu unaweza ukawa ni kuja hapa ibadani. Tuko mlimani hapa. Tumekaa tunasemezana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini je, nimekujaje hapa? Nilikuja kutafuta nini? Leo makanisani watu wanakuja, wasichana wanakuja kutafuta wachumba, wavulana wanakuja kutafuta wachumba. Akikaa akaona hakuna. Kwanza nyinyi vijana wanashangaa, mbona mnakaa hapa na hakuna wasichana hapa? Mnatafuta nini hapa?
Maana huwezi kukuta vijana wamekaa mahali hakuna wasichana. Na huwezi kukuta wasichana wamekaa mahali hakuna vijana. Nyie vijana kweli uongo? Sasa nyinyi mnatafuta nini hapa? Biblia inatuambia nini? Tufungiwe nira ya Yesu Kristo. Wewe unaniambiaje kwamba ni uhuru huo unaozungumzia lazima huo umekaa ndani ya Kristo. Ni ule uhuru wa ndani ya Kristo. Sio uhuru mwingine zaidi ya hapo. Waje wote, hata wachawi waje hapo. Lakini wakishafika ndio tunaanza kuwasaidia polepole, wanabadilika, wanabadilika mpaka mwisho wanakuwa watu wana wa Mungu. Amina. Lakini huwezi kuniambia eti kwamba alafu kisha sijui anyway, ngoja nisiseme sana. Lakini tumeona kwamba unapandaje mlima wa Bwana. Kwa sababu kuna jinsi nyingi ambazo watu wanafikiri kwamba ili mradi tu nimeshakuja kanisani kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Hapana. Kuna jinsi ambavyo lazima wewe, kwa sababu ili unapofika kanisani, unapoanza safari ya kuja kanisani, Mungu anaanza kutafuta moyo wako, anatafuta nia yako, anaanza kusearch nafsi yako. Na niliwafundisha nyinyi ambaye mlikuwa mko hapa au ambaye mlikuwepo kule nyuma kwamba unapozungumzia habari ya nafsi, hasa nikisema Yesu anaanza kusearch, ana search nia ya moyo wako, kinachokupeleka hapo ni nini? Alafu anaanza kusearch hisia zako zikoje unavyoenda pale. Sasa unakuta mtu amewaka tamaa, kwa sababu mpaka unavaa vile unavyovaa, ina maana uko kwenye tamaa ya mwili, ya uzinzi. Kwa hiyo wewe ni mzinzi. Kwa hiyo unakuja hisia zako zikiwa zimebeba ngono ndani, na ile ni roho. Kwa hiyo sasa unatoka kule wewe unakuja, mimi naona tu kwamba mmejaa kanisani, lakini sasa kumbe kila mmoja ana safari zake. Ndio ile basi la kwenda Mbeya, watu wengine wanashuka Arusha, wengine wanashuka nini Morogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa wewe mwenyewe hata unapotoka nyumbani kwako unakuja mbele za Bwana, lazima wewe unajua kwamba umekuja kukutana na nani. Na utakapokuja kwa sura hiyo, ndipo Yesu sasa anapoanza kuhudumia watu wake kupitia Roho Mtakatifu, na wewe utahudumiwa. Ndio ile mbegu sasa ya wokovu inaachilia ule uzima. Kwa sababu nini? Ule uzima unakuwa ulishaoteshwa kuanzia kule ndani. Sasa kama ndani kuna vitu vingine, mbegu ya uzima haiwezi kuota kule. Lazima vile vitu viondoke. Sasa ile mbegu ya uzima inapoota kule ndani, hata ukifika hapa ama ukifika kwenye kanisa, ukifika hapo ndo kwenye mlima wa Bwana, umeenda hata kwenye maombi, unafika hapo na unaanza na Bwana anakujibu. Wakati mwingine hata hauwezi, unaweza kusema naenda kufunga siku 30 ama siku 20 ama siku 7, unashangaa siku ya kwanza tu Bwana anajibu. Kwa sababu Bwana alitembea kwenye nafsi yako ili atoe majibu. Hatembei kwenye maneno unayoyasema yale ya maombi. Matamshi yako yanathibitishwa na kile kilichoko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba lazima kuoane. Hisia zangu zinatembeaje na zinasemaje? Nia ya moyo wangu inatembeaje na nasemaje? Akili yangu iko wapi? Mimi hapa nasema naomba, ama niko hapa naona watu wamekaa kumbe hawapo. Mwingine anadai pesa zake huko, akili imehama iko huko anadai pesa zake. Mwingine akili imehama na akitoka hapa anaenda mahali fulani. Mwingine lakini wako kanisani. Sasa mtu ana moyo utasema Yesu atajidhihirisha kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaangalia, anatembea kwenye akili, anatembea kwenye moyo pia. Sasa hivyo vitu akishavikusanya vyote, akaona vyote vimemuelekea yeye, anajua huyu amepanda kwenye mlima wangu. Huyu sasa amepanda. Kwa hiyo kwa sababu umepanda, na yeye anashuka kukutana na wewe pale mlimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri nieleze kwa kifupi tu hiyo ambayo nimesema nataka kuweka tu msingi ili tuweze kunini. Kwa hiyo huo mstari wa tatu ambaye nikiusoma ndio na mstari wa tatu. Hiyo ni A nimesema. B ni kwamba anasema ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Nani atakayesimama katika patakatifu pake? Sasa tukisema nani atakayesimama atakayesimama katika patakatifu pake, swali hilo nikilileta kwangu najiuliza, twasimamaje patakatifu pake? Mimi Hellen nasimamaje patakatifu pake? Kusimama patakatifu pake pia panaweza kuwa ni hapa hemani, inaweza kuwa pia wakati unapohudumu, mahali popote ambapo unajua unamwakilisha Mungu, wewe unasimamaje patakatifu pake? Kabla hujafika, kwa mfano hata kabla hujafika hapa kuja kuhudumu, wewe unajua ukoje, umejiwekaje? Umeona kwamba lazima uandae mazingira yako kwanza. Sasa unakuta mtu una mazingira yako huyaweki sawa sawa. Na kuna siku niliwaambia kwamba kwa mfano una hii ni madhabahu inawajua watumishi wa madhabahu hii. Alafu sasa wewe huonekani hapa Kwenye maombi. Ikikutafuta kwenye maombi dira yako haionekani. Alafu unakuja kusema kwenye madhabahu hii unasema unafundisha. Roho Mungu inaleta ugumu fulani wa kuachilia kwa ajili yako. Lakini unapojiungamanisha, sasa natoa mfano, unapojiungamanisha na madhabahu hiyo ambayo ndio naokwenda kuitumikia kwa maombi yangu, kwa sadaka zangu, kwa kila kitu changu, najua kwamba okay, hii ndio madhabahu inayonitambua mimi. Kwa hiyo madhabahu inanitambua. Nafikiri darasani, sikumbuki kama nilisema ama nilisema nitakuja kuwafundisha kwamba madhabahu ina akili, madhabahu ina ufahamu, madhabahu inatambua, madhabahu inaona, madhabahu inanena. Ndio maana hutoa majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa inanitambua. Kwa hiyo anajua kwamba huyu kwanza nilikuwa naye hapa asubuhi, sisi tulikuwa naye hapa asubuhi tulikuwa tukisemezana. Kwa hiyo sasa hivi nataka kufanya hivi, anaachilia. Anakuwa na wewe, anafanya na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasimamaje patakatifu pake? Mimi nakuja tu kwenye ibada alafu kisha sionekani tena. Nasimamaje? Daudi alisema mimi kukaa nyumbani kwa Bwana ndio furaha yangu. Nakaaje hapo? Nakaa kama mgeni, kwa sababu kuna watu wanakaa kwenye kanisa hata miaka 20 lakini wanatambulika kuwa ni wageni tu katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu ya jinsi wanavyosimama, jinsi wanavyokaa. Kwa hiyo unakaa, unatakiwa uwe mtoto wa hapo. Yaani unajitengenezea mazingira mbele yake kwamba mimi ni wa hapo. Si Biblia imetuambia hiyo kwamba bali wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo sasa mimi nimetambua mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo najitengenezea mazingira ya kwamba nitambulike vyema katika familia yangu, na kila mmoja huko nje ajue kwamba mimi ni familia hii. Kwa hiyo ninapotambulika kama familia ile, wakati wowote mimi nikipiga, hata sipigi hodi, nikija tu wanajua Hellen amekuja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kila siku mimi naonekana mgeni, kila siku mimi naonekana mgeni, kila siku mimi naonekana mgeni. Ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo vinazuia ile mbegu isije ikazalisha ule uzima ndani, ambao kuna wakati wako tunajifunza habari ya fungu la kumi tukasema kwamba ile madhabahu inayokuombea, madhabahu inayosimama na wewe ndio inakula hiyo madhabahu, inakula hiyo fungu la kumi. Sasa wewe unatambulika katika ulimwengu wa roho kwamba na madhabahu hiyo kupitia fungu lako la kumi. Sasa kuna wakati mwingine unaweza ukashindikana kujibiwa majibu yako kwa sababu wanakutafuta kwenye ulimwengu wa roho, hata mtumishi akiomba lakini wanakutafuta hauonekani. Sasa hivi vitu huwa vinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Mimi sisemi kwa sababu nataka pesa zenu, sina shida na pesa zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuleta lete, ukitaka kuleta unaweza kukaa nazo. Lakini wewe mwenyewe na Mungu wako. Lakini mimi nafundisha ile iliyo misingi. Haleluya. Wala sikwambii usipoleta utakufa, utaishi tu, lakini cha moto utakiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hali hiyo unasimamaje hapo patakatifu pake? Kwamba tunapozungumzia patakatifu pake tunazungumzia kwenye kanuni zake, sheria zake, agizo lake. Hapo ndio patakatifu pake. Kwamba kanuni zake zinasemaje, sheria zake zinasemaje, agizo lake linasemaje. Sasa mimi nasimamaje katika haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni yale machache. Kwanza niseme tu kwamba nimesema hilo moja, nimeweka utangulizi kwamba tunataka tuanze kujifunza kwamba nafanyaje ili kuruhusu mbegu ya wokovu idhihirishe uzima ndani yangu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tutakavyoviangalia. Na mimi wacha niseme tu kwamba leo kama vile nimeanza, sitaki hata kuomba kwa sababu tutakuja kuomba, ila nimetaka niweke tu msingi wa kile ambacho kilichoko mbele yetu. Tutaingia ndani sana. Tena hili somo naona kwamba tunaenda kuingia ndani zaidi hata lile somo la majeraha. Naona kwamba linaenda ndani zaidi kuliko lile la majeraha. Alipokuwa ananielekeza hapa nikasema du, mimi nifikiri lile la majeraha tumemaliza kila kitu, kumbe bado. Kwa sababu kila siku Bwana analo jambo jipya kwa ajili yetu, anatutengeneza, ndio hatua zetu za kusogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeanza na hii mstari wa 3 ili tuweze kuona kwamba ziko kanuni na kuna jinsi ambavyo naweza nikaruhusu ama naweza nikafanya ile mbegu ya wokovu ikazaa kitu ndani yangu na udhihirisho wake ukatokea kwa nje, hata watu wakaweza kushiriki pia kile kinachotoka ndani yangu. Sasa hivi unakuta hatuna kitu cha kugawa kwa sababu sisi wenyewe hatuna humu ndani.
Kwa sababu hatuna, tunabaki kuwa watupu, na kila mmoja, ndio maana unaona kila mmoja katika kanisa analia. Na ndio maana unaona kwamba kama ni wachungaji wakisimama mbele wanataka kumbakura mshirika. Atatafuta neno lolote hata kama ni la kitapeli, lakini umpe pesa. Kwa sababu naye pia anatafuta, kwa sababu hana kitu ndani yake. Na wewe umetoka huko unakuja. Kwa sababu mmebaki ni kama vile wote tuko kwenye uhitaji. Lakini wacha hili somo lije litufundishe namna gani ambavyo tutaondoka kwenye uhitaji huu ili tuiruhusu hilo mbegu ya wokovu izae uzima ndani yetu. Haleluya. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa uaminifu wako. Nalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Asante kwa ajili ya mwanzo huu ambao unaokwenda kuanza pamoja nasi. Nimeweka msingi ambao Bwana unakwenda kupandisha wewe matofali hadi nyumba hii ikamilike katika somo hili. Ni kwa utukufu wako Baba, ninayakabidhi mikononi mwako haya yote ambayo Bwana umesema nasi leo kama utangulizi, na yale yote ambayo Bwana ulioyahifadhi ambayo unaokwenda kusema nasi. Ni kwa utukufu wako Baba, naomba hata haya machache uliyosema nasi yakapenya ndani ya mioyo yetu na yakaanze kutenda kazi ndani yetu, ili kuleta ule udhihirisho halisi wa mbegu ile ya wokovu katika maisha yetu, ili Bwana ukapate kujitukuza. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa. Ninajua kwamba bado Bwana unaweza kutengeneza hata yale yaliyokuwa yamekaa vibaya kwetu. Wewe bado unaweza. Na hata leo Bwana, kwa uchache huu ambao uliosema nasi, naomba Bwana, endapo kuna hatia yoyote iliyosimama mbele yako kwa ajili yetu sisi, naomba Bwana ukatuondolee hatia hiyo. Ninaposimama mahali palipobomoka kwa ajili ya kanisa na kwa ajili yangu pia binafsi, naomba Bwana ukaturehemu na ukatusamehe na ukatutoe mahali hapa, na Roho Mtakatifu ukatufundishe namna gani tunapoweza kupanda katika kilima chako na namna gani tunavyoweza kusimama katika patakatifu pako. Endelea kutufundisha, endelea kusema na mioyo yetu, ili Bwana hatia yoyote ambayo inaenda ikionekana kila siku ndani yetu kwa sababu ya kutokujua, Bwana ukatujaze kujua na ufahamu, ili tuweze kutembea katika mapenzi yako, na Bwana ukajidhihirishe katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunajiweka wakfu mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Naporudisha kipindi. Amen.
Niingiapo hemani mwako patakatifu, papatakatifu.